Barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado hujasubscribe, basi hujachelewa. Hii ndo time ama ndo wakati wako sasa wa kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Unaweza kutufuatilia pia huko, lengo tu ni kupata taarifa zetu. Pia unaweza kuachia comment, tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Hii itakuwa ni poa zaidi bwana. Leo nina taarifa kutoka kwa Simba. Tunafahamu kwamba Simba wanaweza kwenda South kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Orlando Pirates. Mchezo wao wa kwanza waliweza kushinda hapa nyumbani bao 1-0. Sasa nadhani tarehe 24 ratiba iko wazi kwamba Simba ataweza kumenyana ama kurudiana na Orlando Pirates kwa ajili ya mchezo wa pili wa hatua ya robo finali. Mambo yatakuwaje ni kubwa zaidi, kuendelea kutufuatilia ili tuweze kufahamishana zaidi. Sasa wakati Simba ikielekea kwenye mchezo wao wa marudiano dhidi ya Orlando, sasa kuna Kerry, ni moja kati ya makocha wakubwa sana, nadhani wengi mnawapata. Ameweza kuwapa mbinu Simba kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Orlando. Naomba nikusomee taarifa hii kwa undani zaidi. Nasema Kerry awapa mbinu Simba ni kwamba kocha wa Moroka Swallows DYLAN KERRY ambaye aliwahi kuifundisha Simba amewapa madini wekundu hao wa Msimbazi ama mbinu za kuwamaliza Orlando Pirates katika mechi yao ya marudiano ya kombe la shirikisho Afrika Jumapili hii. Naomba nirudie hapo. Ni kwamba kocha wa Moroka Swallows DYLAN KERRY ambaye aliwahi kuifundisha Simba amewapa madini wekundu wa Msimbazi mbinu za kuwamaliza Orlando Pirates katika mechi yao ya marudiano ya kombe la shirikisho Afrika Jumapili hii. Madini gani hayo? Anasema Kerry akiwa na Swallows katika mechi tano zilizopita dhidi ya Orlando ameshinda moja, sare tatu na kapoteza mechi moja. Hizo ni takwimu zake, lakini pia anasema nakumbuka, hii ni kauli yake, anasema nakumbuka mara ya mwisho kucheza dhidi ya Orlando nilitumia mfumo wa 4-3-3. Tulitengeneza vizuizi vitatu kila pembe. Haikuwa rahisi kufika eneo letu, tulifunga njia kila mpira ambao tulikuwa tukiupata tulihakikisha utakuwa na madhara kwao, alisema na kuongezea kuwa haikuwa rahisi kupata pointi dhidi yao, lakini kasi ilitubeba. Anasema mkishambulia kwa kasi mnawavuruga. Umeelewa eh? Hiyo ndo taarifa ambayo Kerry kutoka Moroka Swallows ambaye pia alishawahi kuinoa Simba, sasa ameweza kuwapa mbinu kwamba wakitaka tu kumfunga Orlando basi wahakikishe kwamba wanacheza kwa spidi, lakini kama alivyowashauri wanaweza kutumia mfumo wa 4-3-3 ambao yeye anasema kwamba mfumo ambao waliutumia kwanza ni kuhakikisha mipira wanaipata yote, wanaitendea haki, lakini anasema tulitengeneza vizuizi vitatu kila pembe. Haikuwa rahisi kufika eneo letu moja mbili, lakini tulifunga njia kila mpira ambao tulikuwa tukiupata tulihakikisha unakuwa na madhara kwao. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo pia Simba wanaweza kuitumia kama advantage kutoka kwa Kerry, moja kati anaitwa DYLAN KERRY, moja kati ya makocha ambao pia walishawahi kuifundisha Simba. Ndio DYLAN KERRY ambaye aliwahi pia kuifundisha Simba kipindi cha huko nyuma. Bwana, kile ambacho kinahusiana na michezo basi utakipata hapa hapa Talent Online TV. Kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba unakaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Ciao.